Kwa majina naitwa Engineer Matayo Athumani, ni meneja wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mbeya. Ni bilioni 38.3. Lakini tuna miradi mingine inayoendelea kutekelezwa sasa. Katika miradi iliyokamilika ni pamoja na huu wa Mpata. Miradi inayoendelea ni miradi 19 ambayo gharama yake ni bilioni 26.2. Sasa kwa mkoa wa Mbeya una jumla ya vijiji 533. Lakini katika vijiji 533, asilimia 60 ya vijiji vyote inapata maji. Na hivyo asilimia 40 iliyobaki kwa mipango tulionayo na ambapo tayari fedha tumeanza kupokea zingine, tunatarajia kwamba kabla ya 2023 vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya vitakuwa vinapata maji. Na tumeshapiga mahesabu ili vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya vipate maji, kwa sasa hivi tunahitaji bilioni 93. Na tayari kwa serikali iliyopo sasa hivi ninapoongea na nyinyi tarehe 28 mwezi wa 8 tumeanza kupokea fedha kwa ajili ya kuandaa miradi ili kuweza kuhakikisha kwamba vile vijiji ambavyo vina maji vinapata maji. Tunatumia, kuna program moja, tuna program nyingi, tuna program ya sekta ya maji ambayo tuna mfuko wa maji unaleta fedha. Lakini sasa hivi tumepokea bilioni 2 na nukta kama 4 ambazo tayari tunazitumia katika kuandaa miradi hiyo kwa ajili ya kuhakikisha vijiji vingine ambavyo havina maji vina maji. Lakini moja ya miradi ambayo sasa imekamilika kama nilivyosema kwamba miradi 20 imekamilika ni pamoja na huu mradi wa Mpata. Huu mradi ulianza mwaka 2019, yani mwaka jana. Kichefuchefu miradi kama kwa mkoa wa Mbeya miradi mikubwa miwili. Huo mradi wa kwanza ni mradi ambao tumetoka kuangalia pale ambao tayari umekamilika, mradi unaitwa mradi wa Masoko Group ambao tayari una component 6, yani una vipande 6 ambavyo vimetekelezwa na tayari mradi ule umekamilika, na kama tulivyosema vijiji 17 vinapata maji. Ndio pale ule ulikuwa mradi kichefuchefu kwa sababu ulianza miaka ile ya 2010 mpaka leo hii ulikuwa hujakamilika. Lakini baada ya awamu ya 5 kuingia, alafu na baadaye na kubadilisha utaratibu wa mfumo wa uendeshaji wa Wizara ya Maji, tukaja na kitu kinaitwa RUWASA. Sasa hivi ule mradi umekamilika na wananchi wanapata maji. Mradi wa pili ulikuwa unaitwa ni mradi wa Mwakaleli 1. Huo mradi wa Mwakaleli 1 nao ulianza mwaka 2010. Lakini structures zilikuwa zimejengwa, lakini kuna kicomponent au kipande kingine kilikosa maji. Tayari tanki ilikuwepo na miundombinu ilikuwepo, lakini maji hayakuwepo. Lakini baada ya RUWASA kuanza, napoongea na nyinyi kwa mwaka huu mwezi wa 3, chanzo kimepatikana na tayari kimeshajengwa, na hivi karibuni tunaweka mitaro kwa ajili ya kuunganisha maji kupeleka pale maji ambapo yalikuwa hayajapatikana. Kwa hiyo mradi kichefuchefu haipo tena.
Injinia Ndele Mengo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Hapa tulipo tupo kwenye mradi wa maji wa Mbalizi ambao unatoa maji kwenye chanzo cha maji cha Shongo ambacho kina uwezo wa kuzalisha maji takriban lita milioni 6.5 mpaka lita milioni 10 kwa siku. Na mahitaji ya maji kwa Mbalizi ni takriban lita milioni 7.1. Kwa hiyo tunazalisha maji mengi kuliko mahitaji ambayo yapo. Kwa hiyo tuna maji ambayo yanabaki kama lita milioni 3 na kuendelea. Mradi huu ulianza kujengwa tarehe 1 mwezi wa 7 2019 baada ya Mheshimiwa Rais kutembelea Mbeya na kutuagiza kwamba shida ya maji Mbalizi iishe. Mradi huu tumefanya shughuli zifuatazo. Shughuli ya kwanza tumefanya kazi ya kujenga chanzo cha maji kwa maana ya kujenga wia ambayo imekamilika kwa 100%, lakini kazi ya pili ni kulaza bomba kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye eneo hili la tenki urefu wa kilomita 15.7 ambayo nao umekamilika kwa 100%. Kazi ya tatu ilikuwa ni kujenga hili tenki lenye ukubwa wa cubic mita 1500 ambayo sawa na lita milioni 1.500 ambao nao umekamilika kwa 100% na maji yanaingia. Na kazi ya nne ilikuwa ni kujenga mtandao wa maji kutoka kwenye hili tenki kupeleka kwa watumiaji ambao ni mji mdogo wa Mbalizi. Urefu wa kilomita 22 na tayari urefu wa kilomita 22 bomba zimeshalazwa na maji yanakwenda kwa wateja. Lakini kazi ya mwisho ilikuwa ni kujenga vituo. Plani yetu ilikuwa ni kujenga vituo 10. Lakini katika utekelezaji huu tumejenga vituo hivyo 10, lakini pia tumekarabati vituo vya zamani ambavyo vilikuwepo.
Jumla ya vituo vyote ambavyo vimekarabatiwa na kujengwa ni 136 mpaka sasa hivi. Faida ya mradi huu, kama nilivyosema kwamba mradi huu gharama yake ni takribani bilioni 3 milioni 345, na fedha hizi zinatoka serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Maji, lakini pia na makusanyo ya mamlaka. Na wataalamu waliojenga mradi huu ni wataalamu wa ndani kwa kutumia force account. Faida ya mradi huu. Mradi huu umeongeza upatikanaji wa maji kwenye mji wa Mbalizi ambapo 2019 upatikanaji wa maji Mbalizi ulikuwa wastani wa 30%. Lakini baada ya kujenga mradi huu umeongeza upatikanaji wa maji mji wa Mbalizi kutoka 30% mpaka kufikia 95%. Na pia kabla ya mradi huu pale Mbalizi maji tulikuwa tunapeleka kwa wananchi kwa mgao. Wananchi walikuwa wanapewa maji baada ya siku 3, baada ya siku 4, lakini walikuwa pamoja na kuwa na mgao, uwezo wa kuwapa kwa masaa mengi tulikuwa hatuna. Walikuwa wana uwezo wa kupata maji kwa masaa 4 tu. Baada ya kujenga mradi huu, sasa hivi tuna uwezo wa kutoa huduma ya maji siku zote 30 kwa mwezi na masaa 24. Kwa hiyo upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka kwenye masaa 2 4 ambayo walikuwa wanapata wananchi mpaka masaa 24 ambayo kwa sasa hivi wanapata. Lakini pia hakuna mgao wa aina yoyote. Wananchi wanapata maji siku zote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mpaka 31 kwa siku zote. Kwa hiyo mradi huu umekuwa ni mkombozi mkubwa sana ambao umefanya sasa shughuli za kibinadamu kwa maana ya uchumi wa Mbalizi kuweza kuwa vizuri, ni kwa sababu sasa badala ya kutumia muda mwingi kutafuta maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida, wananchi wamekuwa wakiendelea na shughuli zingine, maji kwa sababu yapo majumbani na yapo masaa 24.
Mimi naitwa ndugu Joash Nyitambe, natoka Wizara ya Maji, ndio kiongozi wa timu iliyokuja kutembelea miradi ya maji katika mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Songwe. Jana tumeanza kwa mkoa wa Mbeya ambapo tulitembelea mradi wa Mbalizi na tumeona kwamba mradi umekamilika vizuri na watumiaji wananchi wanafurahi. Nafikiri hata nyinyi waandishi wa habari jana mmeshuhudia wananchi wanafurahi, wanapata maji masaa 24. Na ule mradi kama mnavyofahamu ilitokana na agizo la Rais. Baada ya kupita pale Mbalizi akaelekeza serikali kwamba wizara ipeleke maji Mbalizi, na wizara imefanya hiyo kazi kupitia mamlaka ya maji Mbeya. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaishukuru sana mamlaka ya maji Mbeya kwa kazi kubwa waliofanya kwa kipindi kifupi kwa kutumia wataalamu wake wa ndani. Na leo tumekuja Rungwe nako tumepita kwenye hii miradi na mmeona kabisa kwamba mradi umekamilika na wananchi wanapata maji. Kwa hiyo kwa ujumla tu ni kwamba kwa miradi tuliyopanga kutembelea, kwa hiyo tumechagua baadhi ya miradi na tumeshuhudia kwamba miradi hiyo imekamilika vizuri na maji yanapatikana.